Tumsifu Yesu Kristo, watu wa Mungu ali hai. Naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha kwenye kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia au usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, tuweze kuungana majira haya ukiwa mahala popote ulipo. Ninakukaribisha sana sana uweze kuandaa Biblia yako karibu, ili tunapoanza kusoma neno la Mungu kila mmoja apate nafasi ya kufunua Biblia yake na kulifuatilizia, na ile mistari itakayokuwa inakugusa sana moyoni pindi unaposikiliza neno la Mungu likisomwa na pindi unapolisoma wewe mwenyewe, basi jua mahali hapo ndipo ambapo Roho Mtakatifu anaongea na wewe kwa wakati huu. Hivyo basi usiache kupaandika pembeni, paandike pembeni na ujipe nafasi ya kuendelea kujiombea neema ya kuishi sawasawa na lile neno unalolielewa. Lakini pia unaposoma Biblia, ikitokea kuna unasoma hauelewi, usikate tamaa, kwa sababu sio kila kitu kwenye Biblia unaweza kukielewa. Biblia tunaielewa kimafunuo kwa kulingana na wakati uliopo kwako kwa wakati huo. Hivyo basi ninaomba nikutie moyo, endelea kusoma Biblia kila wakati na Roho wa Mungu atakuwa pamoja na wewe. Tuombe ili tuanze siku ya leo usomaji wa Biblia. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo tunapoendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu. Tunaomba Roho Mtakatifu kawe pamoja na sisi ili Bwana tunaposoma neno lako tuendelee kulielewa sawasawa na utukufu wa Mungu. Tunajiachilia mikononi mwako, tunaomba neema yako iwe na sisi hata tunapoanza leo kitabu cha Yoshua. Tunaomba Roho Mtakatifu kaanze pamoja nasi katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Karibuni sana wapendwa, siku ya leo tunaenda kuanza rasmi kusoma kitabu cha Yoshua. Tunaanza kusoma kitabu cha Yoshua ambapo wataalamu wa Biblia wanatueleza kitabu cha Yoshua kina sehemu kubwa tatu, ambapo sehemu ya kwanza ni ushindi wa nchi iliyoahidiwa na Mungu. Sehemu ya pili ya kitabu cha Yoshua ni mgawanyo wa nchi kati ya makabila mbalimbali, na sehemu ya tatu ni kazi za mwisho wa Yoshua, hasa hotuba yake ya mwisho na mkutano wa Shekemu. Pia kuhusiana na kitabu hichi cha Yoshua, mababa wa kanisa wanamhesabu Yoshua ni kama mfano wa Yesu. Wanasema wote wawili wana jina lile lile katika lugha ya Kiebrania. Maana ya majina hayo mawili ni mkombozi. Hivyo watu wa Mungu ali hai, tunajua wazi kwamba Yoshua alitumika kuwavusha wana wa Israeli kutoka Yordani, ambapo Yordani inatumiwa kama mfano wa ubatizo. Karibuni sana wapendwa, kupitia kitabu hichi cha Yoshua kuna mambo mengi sana mazuri ambayo tutajifunza, na leo tutaanza kwa kusoma ile sura ya kwanza na sura ya pili. Karibuni sana, tuungane na Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni, mpaka ule mto mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa, upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Ndipo Yoshua akawaamuru maakida wa watu akisema, piteni katikati ya matuo, mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki. Tena Yoshua akawaambia Warubeni na Wagadi na hao wa nusu ya kabila ya Manase, akasema, likumbukeni neno lile alilowaamuru Musa mtumishi wa Bwana akisema, Bwana Mungu wenu anawapa ninyi raha, naye atawapa nchi hii. Wake zenu na watoto wenu na makundi yenu watakaa katika nchi aliyowapa Musa ng'ambo ya Yordani, bali ninyi mtavuka mbele ya ndugu zenu, hali mmevikwa silaha zenu, watu wote wenye nguvu na ushujaa, ili mpate kuwasaidia. Hata Bwana atakapowapa ndugu zenu raha kama alivyowapa ninyi, na wao pia wamepata kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu. Ndipo mtakapoirudia nchi ya milki yenu na kuimiliki, ambayo Musa mtumishi wa Bwana aliwapeni ng'ambo ya Yordani upande wa maawio ya jua. Wakamjibu Yoshua wakasema, hayo yote uliyotuamuru tutayafanya, na kila mahali utakakotutuma tutakwenda. Kama vile tulivyomsikiliza Musa katika mambo yote, ndivyo tutakavyokusikiliza wewe. Bwana Mungu wako na awe pamoja nawe tu, kama alivyokuwa pamoja na Musa. Kila mtu atakayeiasi amri yako, asiyasikilize maneno yako katika mambo yote utakayomwamuru, atauawa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, hilo tu. Mlango wa pili. Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili, akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Basi hao watu wakawafuata kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni. Na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka, wakalifunga lango. Tena kabla hawajalala, akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliyowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote, kwa sababu yenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea ihisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake, na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa hamuitangazi habari ya shughuli yetu hii. Kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea kwa ihisani na uaminifu. Ndipo akawashusha kwa kamba dirishani, Maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye alikaa ukutani. Akawaambia, enendeni zenu mlimani, wale wanaowafuatia wasije wakawapata, mkajifiche huko siku 3, hata wao wanaowafuatia watakaporudi, kisha nendeni zenu. Wale wanaume wakamwambia, sisi tunataka tusiwe na hatia kwa ajili ya kiapo hiki ulichotuapisha. Angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili ulilotutelemshia, nawe uwakusanye kwako nyumbani mwako baba yako na mama yako na ndugu zako na watu wote wa nyumba ya baba yako. Itakuwa mtu awa yeyote atakayetoka katika mlango wa nyumba yako kwenda njiani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe, na sisi tutakuwa hatuna hatia. Na mtu atakayekuwa ndani ya nyumba yako, damu yake itakuwa juu ya vichwa vyetu, mkono wa mtu ukimpata. Lakini wewe ukitangaza habari yetu hii, ndipo tutakuwa hatuna hatia katika kiapo hiki ulichotuapisha. Naye akasema, na iwe hivyo kama yalivyo maneno yenu. Akawatoa, nao wakaenda zao, naye akaifunga ile kamba nyekundu dirishani. Watu hao wakaenda wakafika mlimani, wakakaa huko siku 3, hata wale waliowafuatia walipokuwa wamerudi. Na wale waliowafuatia wakawafuatia katika njia ile yote, lakini hawakuwaona. Kisha wale watu wakarudi, wakatelemka mlimani, wakavuka, wakamwendea Yoshua mwana wa Nuni, nao wakamwambia habari za mambo yote yaliyowapata. Wakamwambia Yoshua, hakika Bwana ameitia nchi yote katika mikono yetu. Tena zaidi ya hayo, wenyeji wa nchi wanayeyuka mbele yetu.